Ni katika kikao cha pamoja baina ya kamati ya ujenzi wa ofisi za jimbo la Nyanza Kusini, lakini pia na wachungaji katika jiji la Mwanza. Hapa wanakutana kuweza kukumbushana mambo kadha wa kadha ili kuweza kuhakikisha kwamba ujenzi huo unasonga mbele kama ilivyokusudiwa. Na hapa mchungaji Beatus Mlozi ambaye ni mwenyekiti wa jimbo la Nyanza Kusini katika kanisa la Waadventista wa Sabato anasisitiza mambo mbalimbali, huku akiwataka wachungaji lakini pia na washiriki katika kanisa hilo kuhakikisha kwamba wanashirikiana ili kufanikisha zoezi la ujenzi huo kama anavyobainisha.
Nitoe wito kwa wachungaji wenzangu, tufanye sehemu zetu. Ukifanya sehemu yako yajulikana wazi umefanya sehemu yako, na ukifanya chini ya kiwango yajulikana umefanya chini ya kiwango. Na Bwana awabariki sana. Nitoe wito tena kwa washiriki ambao baadhi mpo hapa, tushikamane pamoja. Roho ya Nabii inasema kabisa, wachungaji na washiriki tutakapoungana pamoja tutaweza kutokeza kazi ya utume kwa namna nzuri zaidi.
Mwita Machage ni mhazini wa jimbo la Nyanza Kusini kanisa la Waadventista wa Sabato. Hapa anashukuru washiriki na wadau mbalimbali ambao wameendelea kudumu kutoa fedha zao kwa ajili ya ujenzi huo.
Tunapenda kuwashukuru washiriki wetu wote wa jimbo la South Nyanza kwa kuendelea kuchangia ujenzi wa ofisi kwa kutoa fedha, lakini kwa kutoa materials kama simenti, nondo na vitu vingine kwa ajili ya ujenzi wa ofisi hii. Tunasema asante kwa sababu kwa juhudi zenu na matoleo yenu tumefika hapa leo, na tunategemea michango zaidi kutoka kwenu pamoja na mawazo. Na tunategemea kufikia mwaka 2026 kazi hiyo imefanikiwa kuisha, na yote hayo hayatawezekana kama hatutapata mchango.
Walengwa katika mkutano huu ni wachungaji, ambapo mchungaji Daniel Ndiegi na mchungaji Emmanuel Shujaa wanaeleza vile ambavyo wanakwenda kusimamia zoezi hilo na kutekeleza kile walichokubaliana ili kufanikisha fedha kwa ajili ya mradi huo.
Na kwa kweli tumekubaliana na kusisitiziana kwamba twende makanisani na kila mtaa tukajipange tena vizuri ili mwaka huu na mwaka unaokuja uwe ni wa kumalizia kabisa ujenzi huu. Kila mshiriki wa jimbo hili la South Nyanza ajitoe, afurahi kwamba hili jengo likiisha litakuwa ni kwa utukufu kwa Bwana. Kwa hiyo
Naamini kile ambacho nimeshuhudia kwa njia ya taarifa, kwa kweli kazi ya Mungu inatakiwa kuendelea na kwenda kwa kasi, na kimsingi ni wewe na mimi ndio utakayemaliza kazi hii.
Je, tuko wapi na tunaelekea wapi? Injinia Eliamini Mgonja ni msimamizi wa mradi huu. Hapa anaeleza na kile ambacho anawataka washiriki na wadau mbalimbali kuendelea kuchangia fedha ili kukamilisha ujenzi huo.
Njozi yetu, malengo tuliyojiwekea, mikakati 2025 na 2026 ni miaka miwili kwa ajili ya kumaliza ujenzi wa makao makuu ya South Nyanza Conference. Watu wetu wanaweza kushiriki kutoka mahali popote kuchangia ujenzi huu kwa account number NMB South Nyanza Office Project 33 41 00 18 0 21. Wanaweza kuchangia pia kwa lipa namba ya M-Pesa 56 32 30 5, sadaka South Nyanza Conference. Bwana awabariki.
Kutoka hapa jijini Mwanza, mimi ni Hussein Karia, Hope Channel Tanzania.